Mikwaju ya penalti ndio imeamua nani aweze kutinga fainali. Yapi mazungumzo yako na wachezaji wenzako kwa dakika zote 90 wakati kabla na baada ya mchezo?
Kitu cha kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo amepanga kila kitu, na pia nimshukuru makocha wangu kwa sababu ndo amenielekeza kila kitu na maelekezo yao nimeyafanyia kazi, hatimaye nimefanikiwa kuokoa penalti moja.
Okay, umekutana na Beno Kakolanya akiwa timu pinzani wakati alikuwa ni golikipa nambari 2 wa Simba Sports Club. Kulikuwa kuna hofu yoyote kuona kwamba yupo Beno Kakolanya Singida Fountain Gate, yupo Meddie Kagere ambaye alikuwa ndo striker baada ya dakika 45 za kipindi cha kwanza kutamatika akaingia yeye? Kulikuwa kuna hofu yoyote?
Hapana, alikuwa hakuna hofu yoyote sababu wote ni wachezaji na pia tunajuana sana. Nimefanya nao, nimekaa nao karibia miaka mingapi, kwa hiyo tunajuana, kila mmoja anajua uwezo wa mwenzake, kwa hiyo alikuwa hakuna hofu yoyote.
Yapi maandalizi sasa kuelekea fainali?
Moja moja.
Wakati mnaenda kwenye kupiga penalti ulikuwa ukizungumza na Beno Kakolanya, ulionekana kitu gani ambacho mlikuwa mnakizungumza pale?
Hatukuwa tunaongea mambo yetu kibinafsi.
Swala ya mpira.
Hapana, sio mambo ya mpira.
ALLY SALIM, mara ya mwisho ulicheza kwenye hatua ya mikwaju penalty ulikuwa klabu bingwa au kufanikiwa kuokoa, lakini kile ambacho kimekusukuma leo na uonekana umekuwa imara zaidi katika mikwaju ya penalty na kubeba timu.
Ndio. Kama nilivyosema mwanzo, ni mafunzo tu kutoka kwa mwalimu na maelekezo. Kwa hiyo kila kitu kimeenda sawa, na pia isitoshe ni mipango ya Mungu. Siku ile Mungu ndo alipanga litokee lile, limetokea, watu wameongea, na leo Mungu amepanga litokee hivi. Kwa hiyo kila kitu ni mipango ya Mungu.
Mnaenda kukutana na Young African finali. Yapi maandalizi yako kama golikipa na unafahamu nafasi hiyo lazima uwepo wewe pale?
Maandalizi ni kama maandalizi ya siku zote. Ile ni mechi tu kama mechi nyingine, kwa hiyo hakutakuwa na cha ziada. Ni maandalizi tu yale yale bila shaka.
Unaiona Simba ikichukua?